Tajiri namba moja barani Afrika kwa vijana, Mohamed Dewji, lakini pia ni mmiliki au ni CEO au kwa Kiswahili nasema ni mwenyekiti wa klabu kubwa barani Afrika, Simba Sports Club. Lakini pia Mohamed Dewji ni CEO kijana wa kampuni iliyoanzishwa na babake miaka ya 70, kampuni ya Metri. Mohamed Dewji aka kama anavyofahamika kwa jina la Mo Dewji amekuwa ni kati ya vijana ambao wanaelekea sasa kwenye uzee ambao wana mafanikio makubwa sana. Kama haujapata taarifa zinazomuhusu Mohamed Dewji au Mo Dewji, basi moja kwa moja nenda BBC, andika Mohamed Dewji utapata stori zake. Lakini pia nenda Mikasi, kwa alikuwa anaongea na Salamu, pia amezungumzia vitu vyake vingi sana kwenye Mikasi, kwenye iko YouTube pale. Lakini pia ukitaka umuelewe Mo Dewji vizuri, nenda kwenye YouTube fulani hivi, jamaa mmoja hivi Mnyamwezi anaitwa Sir Jeff. Sir Jeff, utakutana na vitu vingi sana vinavyomuhusu Mohamed Dewji. YouTube nilizokutajia sio tu zitakuinspire na kufundisha vitu vingi, lakini utajifunza mambo mengi kupitia mkali huyu ambaye anafahamika kama Mo Dewji. Mo Dewji ni kati ya matajiri pia ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa karibu sana na jamii, jambo ambalo lilisababisha kwa bahati mbaya ajikute katika mazingira ya ambayo haya mazingira sintofahamu, kama sikosei ni mwanzoni wa mwaka huu au mwishoni wa mwaka jana. Mo Dewji pia ni kati ya vijana ambao wanaelekea kwenye uzee ambao wanasaidia sana jamii. Ni kati ya watu ambao wana foundation nyingi za kusaidia jamii, watoto wadogo ambao hawajiwezi, watu maskini. Mo Dewji alibahatika kuwa mbunge wa Singida na alifanikisha sana vitu vingi sana kupitia ubunge wake. Ni kati ya mtu ambaye ni tajiri lakini anajua maisha ya uswahilini yanakwenda vipi. Hivi siku za karibuni tumepita kama masaa, imepita kama saa moja hivi, Mo Dewji ame-upload video yake iliyomuonyesha kuimba wimbo wa Jeje. Mo Dewji kwa namna moja au nyingine ameukubali sana huo wimbo wa Jeje na akauimba huo wimbo wa Jeje kwa ufanisi sana, ambapo mashabiki hadi sasa hivi ukiangalia kwenye comment zinakwenda zinakimbia kwa kasi sana. Mo Dewji akaimba wimbo wa Jeje, lakini mwisho wa wimbo huo wa Jeje Mo Dewji akaongea kitu kimoja kizito sana, akasema Diamond Platnumz na kukubali sana, wewe ni Simba mwenzangu. Jambo hilo kwa sisi watu wa Uswahilini, lakini kwa sisi wazee wa mitaani tumelifurahia sana kuona kwa namna gani Mo Dewji amekubali mchango wa Diamond Platnumz katika tasnia hii ya Bongo Flava, lakini sio tu katika tasnia ya Bongo Flava, lakini kumbuka kwamba Diamond Platnumz na Mo Dewji kuna vitu fulani hivi wanafanana. Yes, ukimwangalia Diamond Platnumz ni kati ya watu ambao nyuma yake kuna watu wengi sana, wameajiri watu wengi sana wanaofanya kazi kwenye TV, wanaofanya kazi kwenye music, wanaofanya kazi mbalimbali. Ukiangalia kwa Mo Dewji pia, ukiangalia nyuma yake pia kuna watu wengi sana ambao wanafanya nayo kazi. Labda ndio maana Mo Dewji ameamua kumfananisha Diamond Platnumz na yeye mwenyewe akisema huyu ni Simba mwenzangu. Lakini ikumbuke kwamba Mo Dewji ni kati ya watu ambao wanapenda sana watu wenye wana inspire watu, watu wenye mafanikio. Ni kati ya watu ambao wanamkubali sana SRK. Napozungumzia SRK, kama sikosei, ndugu mtazamaji, kama ni mfuatiliaji wa movie za Kihindi, yes, utajua kabisa SRK ni moja kwa moja namzungumzia Shah Rukh Khan. Mo Dewji moja kwa moja ni kati ya watu ambao wameonyesha kwa mapenzi ya dhati wanamkubali sana mwigizaji huyo kutoka India. Na Mo Dewji ametokea saa nyingine hata kufananisha picha zake na picha za muhindi huyo mwenzake kutoka India ambaye yes, ni kati ya Wahindi ambao wamefanya kazi nzuri sana na wameupeleka mbali sana mziki, wamepeleka mbali sana action na Wameipeleka mbali sana tasnia ya uigizaji barani India. Mo Dewji ni Mwindi kama sikosei, lakini kwa sisi wa Tanzania jinsi tunavyomuona, jinsi tunavyoishi naye na jinsi anavyo inspire vijana, simeonekana tumemchukulia kama ni Mtanzania. Hata hivyo ni Mtanzania, lakini tunamchukulia kama ni rangi fulani hivi ya Kiafrika kutokana na hajatutenga sana, anaishi vizuri na Waafrika, amewaajiri watu wengi sana na anafanya kazi na watu wa Kiafrika kwa namna moja au nyingine. Bongo Connect inakutakia siku njema na Jumapili njema unapokuwa unafurahia, unapokuwa umetulia na familia yako, lakini pia usisahau kusubscribe. Nenda pale mbele, andika, utakuta alama neno limeandikwa subscribe, bonyeza ile alama, lakini mbele kuna kikengele fulani hivi, bonyeza alama kengele ili iweze tunapotuma habari zetu ziweze kutufikia pande tu au punde tu tunapozitupia mtandaoni. It's me Golden Voice once again, na unaangalia Bongo Connect, TV yetu ya Uswazi, TV yetu inayojaa sana, TV yetu inayozungumzia mambo mbalimbali yanayokuta mastaa mbalimbali, lakini pia TV yetu ambayo inapenda sana kuzungumzia vitu positive, inapenda sana kuzungumzia vitu vinavyo inspire kwa namna moja au nyingine, vitu vinavyofundisha, vitu ambavyo vinafurahisha. Yes, asante sana.
Diamond Simba mwenza.